Dunia yalaani mashambulizi ya kigaidi ya Israeli nchini Qatar, huku waandishi wa habari wa Magharibi wakiendelea kupotosha ukweli wa mambo kuhusu njaa huko Gaza. Lakini maandamano yanaendelea ya Waisraeli wanataka kusimamishwa vita vya Gaza. Maswali yanabaki, kwa nini? Kuna namna wanaathirika au inakuwaje? Huku waziri mkuu wa Qatar Benjamin Netanyahu anasema Israeli na Netanyahu wanapaswa kufikishwa mbele ya sheria. Na nikwambie sasa katika kile ambacho kinaendelea moja kwa moja katika vita vya Israeli dhidi ya Hamas, ambapo tumeona Israeli alishutumiwa kwa kufanya mashambulizi ndani ya eneo la Qatar. Kwa hiyo waziri mkuu wa Qatar anasema Benjamin Netanyahu anapaswa kufikishwa mbele ya sheria. Huyu waziri mkuu anaitwa Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani amelaani mashambulizi ya Israeli dhidi ya Doha na kuyataja kuwa ni ugaidi wa kiserikali, na amesema kuwa waziri mkuu wa utawala wa Israeli Benjamin Netanyahu anapaswa kufikishwa mbele ya sheria. Netanyahu Jumatano aliituhumu Qatar kuwa inawasaidia na kuwahami magaidi. Anasema, ninaiambia Qatar na mataifa yote yanayowahifadhi magaidi, ima iwafukuze au iwafikishe kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu isipofanya hivyo tutafanya hivyo, amesema Netanyahu. Akijibu matamshi haya ya waziri mkuu wa Israeli, waziri mkuu wa Qatar amesema hatukubali tishio kama hilo kutoka kwa mtu kama Netanyahu. Anahitaji kufikishwa mahakamani. Yeye ndiye anayetafutwa na mahakama ya ICC. Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani amesisitiza kuwa Marekani na Israeli walifahamu vyema kuhusu uwepo viongozi wa Palestina huko Doha kwa ajili ya kujadili makubaliano, na kwamba viongozi wa Marekani na Israeli miaka kadhaa sasa wamekuwa wakiitumia Qatar kama njia ya mawasiliano kwa ajili ya Gaza. Waziri mkuu wa Qatar ameongeza kusema shambulio dhidi ya mamlaka ya kujitawala Qatar limevuka kiwango cha chini sana cha adabu na maadili, na kwamba Marekani iliiarifu nchi yake kwa kuchelewa sana. Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani pia ameeleza kuwa utawala wa Israeli umeua matumaini kwa mateka waliosalia huko Gaza. Wakati huo huo, wizara ya mambo ya nje ya Qatar imetoa taarifa na kulaani matamshi ya waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni. Wizara ya mambo ya nje ya Qatar imeyataja matamshi ya Benjamin Netanyahu kuwa ni hatua ya fedheha kwa ajili ya kujaribu kuhalalisha shambulio la uoga ambalo ni dhidi ya Qatar. Inafaa kuashiria hapa kuwa Qatar imekuwa mpatanishi katika mazungumzo kati ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas na Israeli. Netanyahu alitishia tena kuwaua viongozi wa Hamas huko Qatar iwapo Doha haitawafukuza viongozi wa harakati hiyo. Sasa hayo yakiendelea, nikwambie maelfu ya Wazayuni wamefanya maandamano ya kumpinga Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni, na kutaka kusitishwa mara moja vita vya ukanda wa Gaza na kukombolewa mateka wa Kizayuni. Waandamanaji hao wa Kizayuni wanaamini kuwa operesheni hiyo inaweza kuhatarisha maisha ya mateka waliosalia Gaza. Kadhalika, baadhi ya vyombo vya habari katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu vimeripoti kuwa mamia Wazayuni walifanya maandamano mbele ya nyumba ya Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni, huko Beitul Muqaddas inayokaliwa kwa mabavu. Maandamano hayo ya wakazi wa maeneo yanayokaliwa kwa mabavu dhidi ya Netanyahu na sera zake za kivita yaligeuka kuwa ghasia na makubaliano na vikosi vya polisi dhidi ya waandamanaji. Vyombo vya habari vya Kizayuni vimeripoti kuwa polisi wa utawala wa Kizayuni waliwatia mbaroni waandamanaji kadhaa wanaopinga vita katika maandamano hayo. Kufuatia uamuzi wa Netanyahu na baraza la mawaziri la utawala wa Kizayuni wa kuikalia kikamilifu Gaza, wimbi kubwa la maandamano na hasira za Wazayuni limeongezeka, ambapo waandamanaji wamekuwa wakifanya maandamano kila wiki kupinga siasa za Netanyahu. Wazayuni wengi wanataka kuhitimishwa vita hivyo, wanapinga vikali uamuzi wa waziri huyo mkuu mtenda jinai wa kuendelea kupanua vita. Maandamano yaliyoenea katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu ya kupinga vita vya Gaza na kukaliwa kwa mabavu kikamilifu ukanda huo si tu ni ishara ya mgawanyiko mkuu ndani ya utawala wa Kizayuni, bali pia ni dhihirisho la mgogoro wa uhalali wa kisiasa na kimaadili wa utawala huo katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na katika maeneo mengine ya dunia. Familia za mateka wa Kizayuni zinaamini kuwa serikali ya Netanyahu inaendeleza vita kwa sababu za kisiasa na ndiyo maana inazuia kuachiliwa kwao. Kwa upande mwingine, Netanyahu anategemea uungaji mkono wa Wazayuni wenye misimamo mikali ya kufurutu ada ili kudumisha utawala wake ambao wanapinga juhudi zozote za kusitisha vita. Vizuizi katika barabara kuu, matairi yanayowaka moto na mikutano ya hadhara mjini Tel Aviv, yote hayo yanaonyesha hasira ya umma na kupungua imani kwa serikali. Maoni ya jamii ya kimataifa pia yanapinga siasa za jinai za utawala wa Kizayuni. Tangu kuanza kwa vita vya Gaza, mamilioni ya watu duniani kote wamejitokeza kupinga hatua za mauaji ya umati za utawala wa Israeli.
Maandamano yameenea sio tu katika nchi za Kiislamu bali hata Ulaya, Marekani na Asia. Wakati hayo yanaendelea, mwandishi mmoja wa Uingereza amekiri kwamba vyombo vya habari vya nchi za Magharibi vinaathiriwa na ushawishi wa utawala wa Israeli katika kuripoti jinai za utawala huo dhidi ya watu wa Palestina. Katika kuandika habari za mgogoro wa Gaza, vyombo vya habari vya Magharibi vimekuwa vikishutumiwa mara kwa mara kwa kupotosha matukio na kuchapisha upya simulizi chini ya ushawishi wa utawala Kizayuni. Mfano wa wazi kuhusu swala hilo ni pamoja na kubadilisha maelezo mafupi ya picha za watoto wenye njaa au kuhusisha vifo vya waathiriwa wa njaa na matatizo ya kiafya yaliyokuwepo tangu huko nyuma. Aina hii ya utangazaji wa habari sio tu kwamba inapunguza ukweli wa maafa ya kibinadamu huko Gaza, bali pia inaandaa mazingira ya kukanusha utumiwaji wa njaa kama silaha na kuficha jinai za utawala wa Israeli huko Gaza. Rebecca Ruth Gold, mwandishi wa Uingereza, amekiri kwamba vyombo vya habari vya Magharibi vinaathiriwa na jinai za utawala Kizayuni dhidi ya watu wa Palestina. Amesema mzingiro wa utawala ghasibu wa Israeli dhidi ya Gaza ni mfano wa wazi wa mizingiro iliyokuwa imewekwa katika enzi za kati. Wakati hayo yanaendelea, mashambulizi ya anga ya Israeli huko Doha, Qatar, yaliyowalenga viongozi ya harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas yameendelea kulaaniwa na nchi na viongozi mbalimbali kote duniani. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani vikali mashambulio hayo ya anga na kuyataja kuwa ni ukiukwaji mkubwa wa uhuru na mamlaka ya kujitawala Qatar, huku akiashiria juu ya nafasi chanya ya Qatar katika upatanishi wa juhudi za kusitisha mapigano huko Gaza na kuwezesha kuachiliwa kwa mateka. Guterres amezitaka pande zote kuweka kipaumbele kwa usitishaji vita wa kudumu badala ya kushadidisha ukosefu wa utulivu wa kikanda. Hayo yakiendelea, mfuasi sugu wa kihafidhina wa rais wa Marekani Donald Trump, ambaye ni mtetezi wa utawala wa Kizayuni wa Israeli, hasa mauaji ya kimbari yanayotekelezwa na utawala huo Gaza, amepigwa risasi na kuuawa katika tukio la chuo huko Utah. Risasi moja ilimlenga Charlie Kirk siku ya Jumatano wakati alipokuwa ameketi chini ya hema katika mdahalo wa chuo kikuu cha Utah Valley mjini Orem. Video za simu zilionyesha akidondoka baada ya kupigwa risasi shingoni wakati alipokuwa akijibu maswali kuhusu vurugu za matumizi ya bunduki. Polisi wangali wanamsaka aliyefyatua risasi. Shukran kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.